Naam, je, ni lini mahakama zote nchini zitaanza kuendesha kesi kwa lugha ya Kiswahili? Ndilo swali la Mheshimiwa Ritta Kabati, na swali hili linajibiwa na Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria.
Waziri wa Katiba na Sheria, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ritta Ernest Kabati, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 12 cha sheria ya mahakama sura ya 11, yani Magistrates Court Act, lugha inayotumika kuendesha kesi katika mahakama zote za mwanzo ni Kiswahili. Aidha, kifungu hiki kinatamka kwamba kesi katika mahakama za wilaya na za hakimu mkazi zitaendeshwa kwa Kiswahili ama Kiingereza, isipokuwa hukumu inaandikwa kwa Kiingereza. Kwa upande wa Mahakama Kuu, kanuni za lugha za mahakama, ukisoma kanuni ya pili inasema kuwa lugha ya Mahakama Kuu itakuwa Kiswahili au Kiingereza, isipokuwa kumbukumbu za maamuzi ama hukumu itakuwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa mujibu wa kanuni za Mahakama ya Rufani ya mwaka 2009, ukisoma kanuni ya 5, lugha inayotumika katika kuendesha mashauri itakuwa ni Kiswahili au Kiingereza kulingana na maelekezo ya jaji mkuu au jaji anayesikiza shauri husika, isipokuwa hukumu inaandikwa kwa Kiingereza. Hivyo napenda kulihakikisha bunge lako tukufu kuwa uendeshaji wa mashauri katika mahakama zote nchini kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo unaruhusu kutumia lugha zote mbili, yaani Kiswahili na Kiingereza, na tumekuwa tukizingatia lugha hizo katika uendeshaji wa mashauri.
Mheshimiwa Ritta Kabati, karibu.
Asante sana Mheshimiwa. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake. Naomba kuuliza maswali tu madogo ya nyongeza. Kwa kuwa jibu katika swali langu la msingi linakiri kuwa kumbukumbu na hukumu katika mahakama za wilaya hadi mahakama ya rufani kwa Kiingereza. Je, serikali haioni kuwa kumbukumbu na hukumu katika lugha ya kigeni, yaani Kiingereza, ni kikwazo kikubwa kwa mwananchi anayetaka kukata rufaa kwa kupata haki yake? Swali la pili, kwa kuwa kauli mbiu ya serikali ni haki sawa kwa wote na kwa wakati, lakini tumekuwa tukishuhudia mahakama zikijitahidi kumaliza kesi zake, lakini hukumu zinakuwa zinaweza patikana kwa kuchelewa sana, hali inayopelekea wengine kutokata rufaa kwa wakati na walioko magerezani kuendelea kuteseka magerezani. Je, serikali inatoa kauli gani?
Majibu kwa maswali hayo muhimu, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ritta Kabati, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Spika, naomba kukubaliana na Mheshimiwa Ritta Kabati kwamba na hoja ya msingi, lakini nikumbushe tu waheshimiwa wabunge wote kwamba tuliamua mwaka 64 kukifanya Kiswahili kuwa lugha ya taifa, lakini na vile vile Kiingereza kuwa lugha ambayo tunaitumia katika shughuli za serikali. Ni kama Mheshimiwa Baba wa Taifa alivyosema, Kiingereza ndio Kiswahili cha dunia. Lakini kutoka 64 mpaka sasa, Mheshimiwa Spika, tumeweza kufanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha kwamba tunaingiza Kiswahili katika mfumo wa mahakama bila kupotosha utoaji haki. Kwanza ni suala la utumiaji wa Kiswahili kwa kumbukumbu, kwa hukumu, kwa uendeshaji katika mahakama za mwanzo ambao umefanikiwa sana, hatujaona kabisa miscarriage of justice pale. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, taasisi ya taaluma za Kiswahili TATAKI, ambayo mwanzoni kunaitwa TUKI, yani taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili chini ya Profesa Mlacha, iliweza kushirikisha Baraza la Kiswahili la Tanzania pamoja na wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wa sheria. Nilikuwepo mimi pamoja na marehemu Profesa Jwani Mwaikusa, Mungu aweke roho yake mema peponi, na tukaweza kutoa kamusi ya kwanza ya Kiswahili ya kisheria. Yote haya ni maandalizi, Mheshimiwa Spika. Na tatu, kila mswada wa sheria leo hii ukiletwa hapa bungeni na sheria zenyewe lazima ije kwa Kiingereza na Kiswahili. Na hiyo, Mheshimiwa Spika, wewe mwenyewe ukisisitiza sana.
Mwisho, BAKITA imesha kusanya sasa hivi istilahi zaidi ya 200 za kisheria ambazo zinasubiri tu kusanifishwa, yani kuwa standardized. Sasa kwa msingi huo, mahakama yetu ambayo ni chombo huru katika katiba yetu, ni mhimili unaojitegemea, una msingi sawa wa kutosha tuweze kupanua wigo wa matumizi ya Kiswahili katika kumbukumbu na hata kutoa hukumu, hata kwenda mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi kwa kuanzia. Mheshimiwa Spika, nimwambie tu Mheshimiwa Kabati kwamba tunachoepusha hapa kutumia kukurupuka kuingia na Kiswahili ilikuwa tu ni kuepusha utata katika nyaraka zetu, ni ambiguities na kuwa equivocal, kuona utata katika utafsiri nyaraka za kimahakama. Ndio maana tumekwenda polepole sana. Suala la pili, nakubaliana naye kwa kweli, haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa, lakini kweli vile vile kuwa kali haki iliyowahishwa sana mara nyingi hukosa umakini. Kesi nyingi, Mheshimiwa Spika, zinachelewa hasa za jinai kumalizika, si kwa sababu ya mahakama, lakini kutokana na mchakato mzima wa utoaji haki. Kwa mfano, suala la upelelezi huchukua muda mrefu sana, na inachukua muda mrefu si kwa sababu vyombo vyetu vya dola havifanyi kazi, lakini kuna tatizo la kutopata ushirikiano mzuri kwa mashahidi mbalimbali. Iringa nakatoka Mheshimiwa Kabati, tuna kesi nyingi sana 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 za makosa ya kujamiana na yanatokea ndani ya familia. Kupata ushahidi mle ndani ni kazi kubwa kweli, Mheshimiwa Spika, na ndio maana tunatoa wito kwa wananchi wote kushirikiana na vyombo vya dola pale inapotokea kosa kusaidia katika ushahidi. Lakini pili ni tatizo la kwamba uthibitisho wa makosa mengine yanahitaji mkemia mkuu achunguze na atoe jibu. Inachukua muda mrefu. Mkemia mkuu, Mheshimiwa Spika, anaweza kuwa na mafaili 3,000 ya uchunguzi na yote yanahitaji kwenda mahakamani. Kwa hiyo kazi ni kubwa. Na la mwisho ni uhitaji wa kisheria wa kwamba kila kosa lazima lithibitishwe beyond reasonable doubt, yani pasipo na wasiwasi wowote. Sasa hiyo, Mheshimiwa, hatuwezi kulikwepa ili kuweza kulinda haki za kila mtu.
Mheshimiwa Ritta Kabati, haya mambo ya kufanya fanya kwenye familia huko Iringa. Swali la nyongeza, Mheshimiwa Nape.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwenye kijiji cha Mnara, kata ya Mnara, tarafa ya Rondo, jimboni Mtama, kwa kipindi cha miaka 3 sasa imepita, tumekamilisha jengo zuri la kisasa la mahakama, lakini kwa kipindi chote hicho serikali imekuwa kwa namna moja ama nyingine pengine inapiga chenga kufungua na kuruhusu jengo hili litumike. Mbunge aliyepita alisaidia ujenzi, ameomba serikali tulifungue, lakini mpaka leo serikali haijafungua. Sasa ni lini, Mheshimiwa Waziri, serikali itaruhusu jengo hili litumike ili haki itendeke kwa watu wangu hawa kupata huduma karibu na maeneo yao?
Majibu kwa swali hilo fupi la nyongeza, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama, kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana yeye pamoja na wananchi wa jimbo lake kwa kupata jengo la mahakama zuri, lakini mimi mwenyewe nasikitika kwamba mpaka sasa halijaweza kuzinduliwa. Naomba nitoe ahadi kwamba tutakapotoka tu hapa tena, nataka niwe mbele yake, nitampigia mtendaji mkuu wa mahakama tuhakikishe kwa kweli hili jengo linaanza kutumika, kwa sababu huko ndio kusogeza huduma za mahakama kwa wananchi.